We unapambana tu na wakati. Unagongwa mimba unaichomoa. Nataka bado wajue nipo. Haya, ha. Unatwishwa nyingine unachomoa. Unataka bado uonekane kijana. Sawa, si tutakuona kijana. Mbingu zinajua wewe ni mama wa watoto wengi. Bahati mbaya una watoto ambao hawakusaidii, huwaoni, huwezi kucheza nao. Nisikilize, ni bora sana ukikosea, umemkosea Mungu, umecheza makida makida, ukajitwisha ujauzito, komaa na hilo tumbo mpaka uzae. Rudi utengeneze na Jehova, atakuona wa maana kuliko upate dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, ujitwishe na dhambi ya mauaji. Unakuja kanisani mrembo, ila kila hujawahi kusomea udaktari, unazijua dawa, utafikiri dokta. Yaani wengine wakitaka kutoa ujauzito wanakufuata wewe. Eti mpendwa, hivi kwa kweli, yani nitafanyaje? Hiyo ni issue ndogo. Haleluya. Hiyo ni issue ndogo. Chukua majani ya chai. Haleluya. Fundi, master. Tukisema inua mikono tuombe, rikaria baba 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 baba. Eti wanaona aibu. Kwa nini? Kwa sababu walikosea. Leo wana watoto, leo wana ujauzito, wanaona aibu ya wanadamu, wanaona wamkosee mara ya pili Jehova. Nimekuja kukuambia hapa, Bwana aliweka nafasi ya toba ili unapokosea urudi utengeneze, Jehova aanze upya na wewe. Kuna wimbo mmoja hivi wa Wasabato wanasema dhambi moja sijui nini, ili unaongeza dhambi nyingine ili kufunika ile ya kwanza, alafu unaongeza dhambi nyingine kufunika ya pili, unaongeza ya tatu kufunika ile ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Mbingu zilikusudia uwe na watoto wawili tu duniani, ushawachomoa. Alafu Mungu anakupa ndoa ya mwanaume mwenye hamu ya watoto. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Wasichana mnaelewa? Unasikia mwanangu mzuri? Nyinyi tena unaona huyo mzuri mzuri hivi. Kuna mipango inapangwa. Hawawezi kukuonyesha. Acha wakuite nunda, jeuri, unaringa, unajisikia. Hiyo ni sawa tu mbele za Bwana. Acha wafanye hivyo. Lakini kuharibiana future. Kuharibiana future. Hey, unacheza. Biblia inasema unaangamia, unapotea. Tulikuwa na watu kanisani wamepotea, dhambi imewapoteza, hawapo. Wako watumishi wamepotea, dhambi imewatafuna. Singetamani uwe mwanangu ulioko hapa, lakini kama unataka utufundishe kwa mifano, karibu sana, tutajifunza kutokea kwako. Haleluya. Tulia. Una kielele cha nini wewe? Unawahi wapi? Nani amekwambia umechelewa? Oh, naona wenzangu kila siku mashela, hii ndio maana yale alivyosema yuko serious kabisa. Yaani kwanza alichofanya akasema tukapime shela. Kwani kupimishwa shela ni nini? Yaani unauza future kwa ajili ya shela. Mbingu zikiangalia mipango ziliyoweka mbele yako, Mungu anasema right, kama angejua kusudi nililoliweka ndani, angelilinda kwa gharama yote. Nimeona watu wakipoteza future zao kwa wapumbavu tu. Yaani mtu aliyeharibu future yako mpumbavu tu, hana maajabu. Haya basi sawa, upate ujauzito sawa. Huyu aliyokupa ujauzito sasa akija hadi tunatetemeka kwamba Bwana Yesu, mwanao kwa kweli angefanya nini kwenye mazingira haya? Ulikuwa unatoka ibadani, unatoka hapo nje likasimama lilenji.
AC. Ukambia mpendwa unaenda, tukaenda. Amefanya hivyo baba, yani mfululizo kama miezi miwili nikiwa na msimamo, lakini nasikitika juu. Tukiangalia, unajua ndio ni dhambi, lakini kuna ile ubinadamu kwamba baba mtoto wako amejitahidi. Haleluya. Haleluya. Yaani anayeharibu future mko naye hivi mnasubiri daladala wote. Au anajaribu kupata daladala, yeye ndio kwanza anaanza kusukuma. Hebu toka. Alafu huyo ndio anakuharibia future. Mungu angekuonyesha ramani ya yale amekupangia mbele yako, usingeruhusu kimtu kije kicheze na hiyo ramani. Maana Jehova anayo mipango mikubwa. Tumeona wanawake wakifanya kazi kubwa zinazotetea mataifa. Tumewaona wanawake kutoka familia za kawaida. Za kawaida. Kwa nini usiwe wewe? Bahati nzuri umepata sababu ya wokovu. Wokovu ni sababu. Unamwambia mtu unajua tumeokoka. Mimi nimeokoka. Are you serious? Yes, but mimi nimeokoka. I will never do that. Kama kweli uko serious. Wokovu unakuwa sababu ya kujitetea. Eti wewe unatumia wokovu kuchinjwa. Haleluya wanangu. Tulia uone vile Mungu anataka kufanya vitu. Jehova anasema mna uwezo wa kuambia mlima ng'oka usipokuwa na shaka. Mtu asiye na shaka ni mtu aliyetulia. Umetulia kwa Yesu, una mashaka. Vitu vimetokea sawa, havijatokea pia fresh. Ukilinganisha vile tulikuwa na tulivyo leo, leo tuna nafuu kubwa. So usinitishe kwa huu msoto wa leo na kesho. Mungu alikonichomoa huko ilikuwa hatari. Leo uko da. Yaani mtu anakutisha uko da, da. Alikiwe mwanangu. Unatishikaje? Hai, mwingine mmekutana Free Church. Anakutisha, anakujua. Hivi nyinyi, yani mimi I wish mngejua vile ambavyo nikiwaangalia hivi naonaga mambo makubwa. Kwa sababu umri unaruhusu. Yaani nyinyi umri wenu unaruhusu kufanya mambo makubwa. Mlio watumishi humu, umri wenu unaruhusu kupush ma ministry mazito. Mlio wafanya biashara, umri wenu unaruhusu kufanya biashara nzito. Usiue future kwa ajili ya vitu vya kipumbavu tu hivi. Haleluya. Kwa nini usiamue kuwa nunda? Kwa nini usije kanisani uongei na mtu kanisa zima? Kuna ubaya gani? Njoo hapa church, mimi si ndio askofu wako? Njoo kanisani hapa, watu wote hata msiseme nao. Wewe weka uhusiano na Jehova ulionyoka. Uone kama kuna mtu wa kuzuia. Hutakuchekewa chekewa na kila mtu, upendwe na kila mtu, ushangiliwe na kila mtu, usifiwe na kila mtu. Wasipokusifu, kaa kwenye dressing table, jiangalie. Yaani mvi zinatoka, unajiangalia unasema I'm too young. Sema umri bado unaruhusu sana. Unatikisa tikisa mabega. Kwa sababu ukitoka hapo hamna wa kukusifu. Kaa chumbani. Ibada inaanza saa 4, tumekupa muda mzuri. Toka saa 1 jiangalie, toka saa 1 jisifu, toka saa 1 jipange. Alafu ukitoka unasema waseme wasiseme. Fresh. Tunakaa na watu wana magutugutu, mioyo ina mastori kibao, mna mashaka na kila kitu. Unataka kwenda kuanza kazi tayari mashaka, sijui kama hiyo kazi nitamaliza mwenyewe. Unataka kuolewa, sijui kama nitadumu kwenye hiyo ndoa. Unataka kuzaa, sijui kama hiki mashaka kibao. Mbingu zikiangalia sasa mpaka amalizane na mashaka ndio tufanye vitu vitokee hapo. Upo kwenye ibada hii mwanangu, Mungu anao mpango na maisha yako. Niliwaambia watu sijui Jumatano, nikasema unataka Mungu afanye mambo makubwa, umejiandaaje hayo mambo makubwa kutokea? Kuna watu wanasema, hey, mimi kwa kweli tangu nimekuja kwenye madhabahu sijajibiwa. Unafanya nini? What are you doing? Baada ya maombi, what are you doing back? Ukishamaliza maombi, ukirudi kwenu unafanya nini? Unarudi home, ghetto miguu juu.
Umeelekeza feni katikati. Wambia tumeshamaliza mfungo, Mwakabana ametukimbiza huu mfungo, mwanangu ametutight. Hadi night tunaomba. Alafu unaamka Mwakabana wakati kwenye maombi alikuwa anasema nina hakika lazima Bwana afanye. Unaona hamna kitu. Neno linalokuja, madhabahu hii Mungu ajibu. Umefanya nini kilichobuma? Haleluya. Umefanya nini ili upate huo utajiri unautaka? Hilo gari ambalo unalitamani, umefanya jitihada gani kulipata hilo gari? Umefanya biashara gani ili hivyo vitu vitokee? Hujaienda hata kwenye interview. Unasema tu sisi bwana hatujaumbiwa kupata kazi. Sisi katikati ya watu ambao hawawezi kupata kazi ni mimi. How many interview umeenda? Do you know Mungu anatafuta sababu ya kumbariki mtu? Yaani Mungu anataka sababu iweko ili abariki maisha yako. Umsababishe abariki maisha. Haleluya. Nisikilize. Ukisoma kwenye maandiko, nampenda sana Daudi. Biblia inasema hivi, Daudi akawekewa mafuta ya ufalme. Amen. Alipowekewa mafuta ya ufalme, kwanza hata kabla awekewe mafuta ya ufalme, hiki kinanipaka confidence kuelewa kwamba wakati Samueli alifika kwenye nyumba ya wakina Daudi, walikuweka watoto wengine, eti siku ambayo ndiyo siku ya unawekewa mafuta, ndiyo siku unapangiwa zamu ya kuchunga. Haleluya. Yaani siku ambayo ndio unapata breakthrough ya maisha, ndio siku ambayo zamu inakutaka usiwepo church. Pastor, tunakuagiza ukatuangalizie, kuna kiwanja cha kanisa tumenunua Geza Ulole, kakiangalie. Hiyo unaondoka, malaika walikuja hapa siku hiyo kuweka mafuta ya mafanikio yako, haupo. We kwa akili ya kawaida unasema hivi, hapana, kama wamenituma ina maana nikienda ina maana nitapishana na muujiza wangu. Angalia Daudi, wakampa shifti ya kuchunga siku ya mbaraka wake. Samueli anafika anawakuta watoto wengine, Daudi ana zamu ya kuchunga. Akataka kuweka mafuta, wese halikutoka. Wakajipanga mafuta ya kumwagika kwenye kichwa cha mtu. Kwa nini? Kwa sababu aliyekusudiwa hayupo. Maandiko yanasema ikapigwa loko ya kwamba hapa hakitafanyika chochote mpaka huyo mmoja arejee hapa. Hii ni kukuonyesha ya kwamba baraka ambayo Mungu ameikusudia kwa maisha yako, watalala uchi makaburini, watahangaika kwa waganga wa kienyeji, hiyo baraka hawataibeba, maana Jehova ameweka muhuri ya kwamba baraka hii ni ya kwako na haitaondolewa na yoyote katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme sawa. Haiondoki. Watapanga mipango, watakupunguza ofisini, lakini hiyo ofisi haitapata matokeo mpaka umerudi hapo. Wakamfukuza Yefta, wakasema hautarithi kwenye nyumba ya baba yetu, maana we ni mtoto wa mwanamke mwingine. Yefta akaondoka. Mungu alikusudia baraka ya Yefta iko kwenye huo mji, wao wakamfukuza aondoke kwenye huo mji. Guess what? Biblia inasema walivyomfukuza maadui wakashuka kwenye ule mji, walichapwa mpaka wakamkumbuka Yefta, wakaenda kumuomba arejee pale. Ninatabiri mbele za watu wa Mungu mahali hapa, yako mambo hayatafanyika mpaka umerejea kwenye kile kiti, mpaka uhusiano na Jehova ulionyoka, uone kama kuna mtu wa kuzuia. Hutakuchekewa chekewa na kila mtu, upendwe na kila mtu, ushangiliwe na kila mtu, usifiwe na kila mtu. Wasipokusifu, kaa kwenye dressing table, jiangalie. Yaani mvi zinatoka, unajiangalia, unasema I'm too young. Sema umri bado unaruhusu sana. Unatikisa tikisa mabega. Kwa sababu ukitoka hapo hamna wa kukusifu. Kaa chumbani. Ibada inaanza saa 4, tumekupa muda mzuri. Toka saa 1 jiangalie, toka saa 1 jisifu, toka saa 1.
Jipange. Alafu ukitoka unasema waseme wasiseme. Fresh. Tunakaa na watu wana magutugutu, mioyo ina mastori kibao, mna mashaka na kila kitu. Unataka kwenda kuanza kazi tayari mashaka, sijui kama hiyo kazi nitamaliza mwenyewe. Unataka kuolewa, sijui kama nitadumu kwenye hiyo ndoa. Unataka kuzaa, sijui kama hiki mashaka kibao. Mbingu zikiangalia sasa mpaka amalizane na mashaka ndio tufanye vitu vitokee hapo. Upo kwenye ibada hii mwanangu, Mungu anao mpango na maisha yako. Niliwaambia watu sijui Jumatano, nikasema unataka Mungu afanye mambo makubwa, umejiandaaje hayo mambo makubwa kutokea? Kuna watu wanasema, hey, mimi kwa kweli tangu nimekuja kwenye madhabahu sijajibiwa. Unafanya nini? What are you doing? Baada ya maombi, what are you doing back? Ukishamaliza maombi, ukirudi kwenu unafanya nini? Unarudi home, ghetto miguu juu. Umeelekeza feni katikati. Wambia tumeshamaliza mfungo, Mwakabana ametukimbiza huu mfungo, mwanangu ametutight. Hadi night tunaomba. Alafu unaamka Mwakabana wakati kwenye maombi alikuwa anasema nina hakika lazima Bwana afanye. Unaona hamna kitu. Neno linalokuja, madhabahu hii Mungu ajibu. Umefanya nini kilichobuma? Haleluya. Umefanya nini ili upate huo utajiri unautaka? Hilo gari ambalo unalitamani, umefanya jitihada gani kulipata hilo gari? Umefanya biashara gani ili hivyo vitu vitokee? Hujaienda hata kwenye interview. Unasema tu sisi bwana hatujaumbiwa kupata kazi. Sisi katikati ya watu ambao hawawezi kupata kazi ni mimi. How many interview umeenda? Do you know Mungu anatafuta sababu ya kumbariki mtu? Yaani Mungu anataka sababu iweko ili abariki maisha yako. Umsababishe abariki maisha. Haleluya. Nisikilize. Ukisoma kwenye maandiko, nampenda sana Daudi. Biblia inasema hivi, Daudi akawekewa mafuta ya ufalme. Amen. Alipowekewa mafuta ya ufalme, kwanza hata kabla awekewe mafuta ya ufalme, hiki kinanipaka confidence kuelewa kwamba wakati Samueli alifika kwenye nyumba ya wakina Daudi, walikuweka watoto wengine, eti siku ambayo ndiyo siku ya unawekewa mafuta, ndiyo siku unapangiwa zamu ya kuchunga. Haleluya. Yaani siku ambayo ndio unapata breakthrough ya maisha, ndio siku ambayo zamu inakutaka usiwepo church. Pastor, tunakuagiza ukatuangalizie, kuna kiwanja cha kanisa tumenunua Geza Ulole, kakiangalie. Hiyo unaondoka, malaika walikuja hapa siku hiyo kuweka mafuta ya mafanikio yako, haupo. We kwa akili ya kawaida unasema hivi, hapana, kama wamenituma ina maana nikienda ina maana nitapishana na muujiza wangu. Angalia Daudi, wakampa shifti ya kuchunga siku ya mbaraka wake. Samueli anafika anawakuta watoto wengine, Daudi ana zamu ya kuchunga. Akataka kuweka mafuta, wese halikutoka. Wakajipanga mafuta ya kumwagika kwenye kichwa cha mtu. Kwa nini? Kwa sababu aliyekusudiwa hayupo. Maandiko yanasema ikapigwa loko ya kwamba hapa hakitafanyika chochote mpaka huyo mmoja arejee hapa. Hii ni kukuonyesha ya kwamba baraka ambayo Mungu ameikusudia kwa maisha yako, watalala uchi makaburini, watahangaika kwa waganga wa kienyeji, hiyo baraka hawataibeba, maana Jehova ameweka muhuri ya kwamba baraka hii ni ya kwako na haitaondolewa na yoyote katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme sawa. Haiondoki. Watapanga mipango, watakupunguza ofisini, lakini hiyo ofisi haitapata matokeo mpaka umerudi hapo. Wakamfukuza Yefta, wakasema hautarithi kwenye nyumba ya baba yetu, maana we ni mtoto wa mwanamke mwingine. Yefta akaondoka. Mungu alikusudia baraka ya Yefta iko kwenye huo mji.
Wao wakamfukuza aondoke kwenye huo mji. Guess what? Biblia inasema walivyomfukuza maadui wakashuka kwenye ule mji, walichapwa mpaka wakamkumbuka Yefta, wakaenda kumuomba arejee pale. Ninatabiri mbele za watu wa Mungu mahali hapa, yako mambo hayatafanyika mpaka umerejea kwenye kile kiti, mpaka umerejea kwenye hiyo familia, mpaka umerejea kwenye hiyo ndoa. Sijui wangapi wanataka iwe hivyo kwao. Kama unataka uipokee kwa jina la Yesu Kristo, hiyo neema iwe yako. Somebody shout amen. Biblia inasema wakamuita Daudi. Daudi akarejea. Alipofika pale, alafu mtumishi wa Mungu akamwangalia akasema, huyu ndio nilikuwa namsubiri. Akainua chupa. Can you imagine? Umewahi kupata picha wakati wanamimina mafuta kwa mchunga kondoo? Yaani kuna watu wenye suti kama hii ya pastor wako hapo pembeni, walikuwa wanasubiri hayo mafuta. Halafu mafuta yanakuja kumiminwa kwa kamtu kamburura tu kametoka huko kana vumbi ya uchungaji. Mungu akanituma nikwambie mwanangu, baraka yako haidepend on your appearance. Barikiwe. Muonekano wako it's nothing to do na Mungu. Mungu hababaishwi na muonekano ili aachilie baraka. Majira ya kubarikiwa yakifika, uwe umeenda saluni au umesuka tatu kichwa, baraka inashukia hapo, mipango inaanzia hapo. Usiseme sisi familia masikini. Jehova hababaishwi na familia za matajiri. Anaweza kumuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha na wakuu. Uwe wewe kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Na kama kuna watu wanakuombea mabaya, hebu piga kelele, sema pepo ushindwe. Apewe sifa Yesu. Biblia inasema wakakamiminia mafuta ka Daudi. Walivyokamiminia kakaokota fimbo kaliokuwa kanachungia, tena kanarudi kuchunga. Yaani hivi mwahi kupiga tu picha ukuweko sikuweko, kadiria tu. Wakati Daudi anamiminiwa yale mafuta, hawa wakina Eliabu hawa walivyokuwa wanaangalia wakasema, yani kimoyomoyo wanasema, yani huyu mtoto baada ya haya mafuta atatuletea jeuri ambayo hatujawahi kuiona. Hakuna rangi hatutaona. Kamewekewa mafuta, wanashangaa mafuta yamemalizwa kuweka, kanaokota fimbo, kanarudi tena kuchunga kondoo. Nilikuwa namuuliza Mungu, huyu mtoto akiwa na mafuta ya ufalme alirudi kuchunga kwa ajili gani? Mbingu zikanifundisha jambo la tofauti, ya kwamba baada ya Daudi kumiminiwa mafuta, yako mambo yanayojenga ushuhuda yalikuwa hayajafanyika. At that moment Daudi alikuwa hajaua dubu na simba. Ilimbidi arudi kwanza kuchunga ili dubu na simba zipotee njia, zije usawa wake, azibutue zife, ili zimuongezee CV ya mbele ya safari. Ninakutangazia mwanangu, Bwana ameshaachilia neema ya mafanikio ipo juu yako. Kinachotokea sasa hivi kuchelewa ni tunatengeneza CV itakayokuwezesha kusurvive mbele ya safari, lakini neema ipo.
Yeah. Amina.
Kama ungekuwa una neema, unajiuliza watu wanakununia nini una neema? Kwa nini wakuseme wakati huna cha ajabu? Kama mtu anakusema kuna kitu cha tofauti wamesensi kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Kuanzia leo anza kuapply confidence.
Amina.
Kama unasemwa, kama wanakung'onga, kama wanakupandisha na kukushusha, ujue una kitu ndani.
Yes.
Sio wakati watu wanalia na we ulie wakati unajua nimebeba kitu. Watu wakimsema Pastor Masanja, huyo sio mchungaji, huyo msanii, mimi naongeza confidence. Haleluya.
Amen.
Mimi naongeza suti. Si tunajenga kanisa la gorofa, wao wanaendelea kuongea, sisi tunapanda viwango.
Yeah. Yeah.
Wao wanaendelea kuongea, sisi tunapiga makanisa mikoa tofauti.
Ndio.
By the time akili zikiwakaa sawa, watakuja kuomba po, wakati sisi tuko umbali mrefu.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Tutawaambia kama hampigi simu, tumeni email, manake mkisema hatusikii.
Amina.
Huyo ni wewe katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Let me show you something. Biblia inasema Daudi ameua dubu na simba. Alafu Biblia inasema ikatokea siku babake anamwambia Daudi, chukua chakula wapelekee wenzio wako vitani. Ile siku Daudi tayari alikuwa na mafuta ya kifalme. Alipoenda vitani, Biblia inasema pakaweko na Mfilisti wa Gati aitwaye Goliath.
Oh yes.
Amekuwa akitukana Mungu na wanajeshi wa Israeli zaidi ya mwezi na hawana cha kumfanya. Mfalme Sauli alikuweko, hana cha kumfanya. Wanajeshi wapo, hawana cha kumfanya. But guess what? Biblia inasema akaingia dogo mmoja anaitwa Daudi. Hajaenda vitani, ameenda kupeleka msosi. By the time this boy got there, the Bible says akasikiliza lile jamaa linatukana Israeli, linatukana na Mungu wa Israeli. Nikawa namuuliza Bwana, namwambia kilichomfanya Daudi aende kupigana na Goliati ni nini wakati sio mwanajeshi? Nikajifunza kitu cha tofauti ya kwamba kilichomfanya dogo aende kumpiga Goliati ni kwa sababu Goliati alikuwa anatukana Mungu na anatukana majeshi ya Israeli, nchi ambayo yeye anayo mafuta ya ufalme. Mfalme ndio mlinzi namba moja wa taifa. Dogo hajakabidhiwa kiti, lakini anayo mafuta ya ufalme. Anaona taifa linatukanwa, anasema even if my time is not yet, but I will never allow this person aendelee kutukana taifa langu. Nitaingia mzigoni hata kama hawajanipisha. We uko hapa, Bwana ameweka mafuta ya uchungaji ndani yako. Vitu vinaenda shagarabagara hapa, haufanyi kitu eti mimi mpaka niwekewe mafuta, niwe mfalme, niwe mchungaji ndio wanione na act. Neema hiyo tayari iko. Haleluya.
Amen.
Neema hiyo iko. What are you waiting for? Tumekuwa na kanisa la vijana kama wazee. Uko hapa kijana, sebene linapigwa hapa, askofu anacheza hapa, wewe unabadilisha manne. Mzee. Tena sio mzee, mzee mgonjwa. Maana wazee huwa wanainuka, wanajitikisa kidogo. Kuna mzee kijana hapa, mpaka viti vya kanisa vinajuta kukaliwa na wewe. Husimami, ushangilii, upigi makofi, ukifika umefika. Mbingu zinajiuliza, hivi huyu ana nini huyu? Yaani kuja pale mbele kucheza unaona umeshusha CV.
Sema baba. Sema wapone.
Oh, mimi niende nikacheze hapa na hii gauni yangu mpya na nimepanga baada ya Jumapili, Jumatano tunaivaa ofisini nikacheze. Uko hapo kwenye kiti unachezea hivi. Chui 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 chui. Alafu wakati huo huo shetani ametuma kansa ya manyonyo iko hapo inakutafuna. Mbingu zilikuwa zinakusubiri uinuke uende pale ukapiga ile stadi. By the time unafanya kansa ya manyonyo ha. Ila kwa sababu umeyakumbatia manyonyo, hutaki usumbufu, hutaki usumbufu. Mbingu zinasema twende kazi. Tulikuwa na wadada wengi wana manyonyo mazuri yamekatwa kwa ajili ya kansa. Kama hujui nenda ukagoogle. Sembuse wewe. Wewe, I wish nisiseme tupo kwenye ibada. Yaani
Sema, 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 sema baba.
Biblia inasema mfalme ilipofika time ya kumsifu Mungu, akamsifu Mungu mpaka mavazi yakaanguka. Huyo ni mfalme.
Ndio.
Wewe dogo wewe. Hivi nyinyi mnafikirigi yani kwamba mimi mkiona nainuka naenda pale kucheza, unafikiri kwa sebene gani kwa mfano? Yaani kwamba wamepiga nini cha ajabu hivyo? Kwamba hiyo hadi bishop ameshindwa kuvumilia.
Naenda tu ili nimsifu Mungu. Whether sebene imenoga, wameimba flati, solo imelia vizuri, Dr. Musa hajapiga vizuri, I don't care. Mimi naenda kugonga.
Akapriki piki piki. Akapriki piki piki chi.
Alafu watu wanakata huko ka clip, wanatuma kwenye mitandao. Huyu ni pastor wenu huyu. Alafu wanamwangalia pastor wao. Wewe ushawahi kuona sisi pastor wetu anacheza? Never. Pastor wetu hawezi kucheza cheza kipumbavu. Kumbe hawajui pastor wao mgonjwa.
Sema baba.
Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu pastor wao mgonjwa hachezi, na sisi wazima tusicheze, ili wote tuonekane tuko rohoni. Kuna mtu anasema huwezi kusema mtumishi anaumwa. Hamjaona wachungaji wamelazwa?
Wapo.
Hamjaona? Hamjaona wachungaji wamefanyiwa upasuaji?
Tumeona.
Mchungaji anaweza kuumwa akalazwa, bado Yesu ni Bwana pia.
Ya, amina.
Inawezekana. So kuna mchungaji anaweza asicheze, sio hataki kucheza.
Mgonjwa.
Sasa tulio wazima tufanye nini?
Acha tucheze baba.
Uko muujiza mwingine mwanangu, uhitaji hata kuwekewa mkono. It's just we kujiposition. Hivi hamjaangaliaga mpira mkaona kuna wakati mwingine mpira umepigwa, huyo beki aliyetakiwa kuokoa umemgonga ukaingia goli. Yaani aliyepaswa kuokoa. Sijui mpira umepitaje goli. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Unaona mabinti waliokoka namna hii. Sikia injili imekolea, wana noti wanakuja hapa.
Amina.
Kucheza uchezi, umtunze mchungaji, umtunze mchungaji. Hali ngumu, nyimbo uimbi, sifa usifu. Mimi naongoza kanisa la vijana alafu wako vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana mnaona hata pastor wenu vitu vinavyonyuka.
Vimenyoka.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajua issue sio suti. Suti kukubaliana na mwili.
Damu ya nguo.
Barikiwe mwanangu. Ukiona mpaka MC Damson koti la pinki limemkubali, sio kitu chepesi. Mchezo ni huyu hapa mwanangu anaitwa boda boda msafi. Yaani mimi wanangu hata kama ni boda boda ila anakuwa boda boda mtamu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba Mungu amenibariki watoto wanafanya kazi BOT. No, kazi za kawaida, lakini neema kwenye hizo kazi za kawaida sio ya kawaida.
Ay, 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 ay.
Ndio maana tunasonga katika jina la Yesu.
Amen. Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Umesikia wanangu wanatoa shuhuda, wametoka Mwanza. Walikuwa wanakaa 5 star hotel. Ukilala 5 star hotel, sahau kuhusu kutandika kitanda.
Amen.
Unaamka unarudi kimetandikwa.
Ndio.
Kuna tofauti ya hoteli na guest. Wanangu walikuwa wanakaa hoteli, wanakula muda uliokusudiwa na Profesa Janabi mtu kula.
Amina.
Na mimi nilimpigia Mheshimiwa Nyalandu nikasema wasikonde, wasirudi wembamba, vijana warudi na afya. Cheki wale wanavyoonekana.
Wamenawili baba, wamenawili.
Mwingine anasema hasa mchungaji umeruhusuje vijana wote? Yaani mimi ikitokea dili inawahusu kanisa zima, mimi na wa connect wanangu church zima.
Amen.
Nendeni mkapige kazi huko. Haleluya.
Amina.
Kapigeni kazi. Kama ujana huu hautafanya kazi, utatusumbua kwenye kanisa uzeeni wewe. Sisi tuna miaka 4 tu, by the way. Miaka 4 tu kwenye huduma tangu tumeanza church. So jiulize, by the time tunafika miaka 30 ya huduma. Si hapa ina maana miaka yetu hii jumulisha 30. Tushakuwa wazee. So hawa vijana ambao leo hawataki kujishughulisha uzeeni huko wasitusumbue.
Amina.
Ndio maana Mungu anatupa ma connection mengi sahihi. Na mimi nimemwambia Bwana Yesu, tuna project ya kanisa. Ili kanisa hili tunalojenga hili, Likiisha, haleluya, likiisha, nimwambia Bwana Yesu, nimetembelea kakadua lizi vya kutosha, hebu na mimi nikae kwenye ile gari natamani kukaa.
Amen.
Haleluya. Lakini Mungu alinizuia mimi kununua gari nikiwa nina budget ya kununua gari kwa ajili ya hiyo kazi mnaiona hapa. Ikiisha hiyo, wanaotufuatilia ibada na washirika wenye imani haba, andaeni maneno mapema. Haleluya.
Amen. Ay, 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 ay.
Leo tuna harusi, sema tuna harusi.
Tuna harusi.
Tukiwa tuna harusi, maana yake watoto wetu Bwana amewapa neema ya kuoana. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema Mungu aliyotupa. Harusi mahali hapa sio hata za kujitafuta.
Amen.
Ndio maana nakuhurumia wewe mwanangu ambaye una kielele cha harusi kabla Bwana hajaruhusu. Hivyo vitu viko. Wakati tunaozesha familia ya Mariam na Musa, kuna watu wakasema, mbona mmewaozesha watoto? Hawa hapa wanangu, huyu hapa na mume wake yule baba. Nikasema hivi, usibabaishwe na urefu na ufupi. Yaani Musa tumeanza naye street gospel miaka kwenye huduma, udongo wake tu uko vile. Kwa hiyo watu wakimwangalia Musa, mbona huyu mdogo, umemwozeshaje huyu? Wana mtoto, mtoto anazaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sisi ndoa hapa mshua aling'oaga koki. Wiki hii tuna ndoa, Jumapili ijayo tuna ndoa, inayofuata mbele yake tena tuna ndoa. Yaani kabla mwaka, yaani utafikiri tunataka ile, unaona wenzetu Waislamu wakikaribia ile nini nini ile, ndoa zinakuwa nyingi. Yaani utafikiri tunakaribia Ramadhani.
Mwezi mtukufu.
Haleluya. Back to back. Ndoa r, ndoa r, ndoa. Unaona mama wachungaji? Yaani mpaka wachungaji wenyewe wamo.
Amina.
Mama askofu na mama mchungaji. Wasimamisha wengine. Mwakabana yuko wapi?
Yupo.
Tupungie mkono hivi mama mchungaji. Mama Agnes. Apewe sifa Yesu. Umejiandaa kwa ajili ya harusi.
Amina.
Mtumishi wa Mungu Pastor Dr. Musa, maharusi wamefika? Wako njiani. Sasa hizi ni saa ngapi? Saa 8:18. Ibada ilibidi ishe saa 8 kamili. Tumezidisha dakika 18. Sasa nenda pale nje wapigie simu. Waambie Bishop ashamaliza huduma, yupo kwenye mawaidha. Haleluya. Waulize wako wapi. Simama juu kwa miguu yako pale ulipo. Thank you Jesus. Simama juu kila mmoja. Funika tu macho yako, weka mikono miwili juu.